Kwanza, they destroy them by the way. Don't joke with them. Ishi nao katika hekima, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta wewe si So as women, you can see how powerful we are. Tumebarikiwa. We can play so many roles. We can play a role in our homes, in our marriage, in church. Tumebarikiwa sana. So please, just as a woman, pata hiyo nguvu. Ukijua kwamba wewe ni mwanamke bomba. Kama ni kanisani umetunukiwa, play to the best. Kama ni katika ndoa, cheza kama wewe katika hiyo ndoa. Kama ni katika society, give to the society because you have that power. So I want ukiwa na time yako, go read Proverbs 31, 31 to 35. Itakuonyesha the powers of a woman. Ukiwa na time yako una go through hiyo kitabu. Then ni highlight tu kidogo kuhusu powers of a woman. First power of a woman is that we are life giver. We give lives to people, to watu. Tunapeana maisha kwa mtoto, anakuwa mume, ana hivyo. Secondly, we are supportive and loving. Hakuna mwanamke ananga upendo. Namkosea sasa hivi, anakasirika kidogo, anakuonya na kukemea, kesho bado tu ako hapo, mtoto wangu. Hata kama umezeeka bado anakuitanga tu, huyo mtoto wangu. We are so supportive. The story of supportive, you can get it from the story of Ruth and Naomi. You can see this lady through the supportive, she wanted to support her mother-in-law. Utapatana nao katika kitabu cha Ruth. Ukiwa na time yako unasoma, wakati mwingine unajijenga, wakati uko chini unajijenga katika hizi vitabu. Then the third point is that we have power to build. Mwanamke anaweza jenga. Ukipea mwanamke shilingi 100, mwisho wa mwezi anakuletea in double, because we can build. Then another point is that we can also destroy. Mwanamke pia anaweza bomoa. So huyu mke ako na nguvu mingi sana katika mikono yake. Anaweza destroy, at the same time she can build. Then as a woman also in a church we have some roles. Kama wanawake tumebarikiwa sana. We play in our home so good. When it comes to society we can also play. Katika kazini women are also, they have also a kazi, wanafanya kazi.
Patia namba, nishakutumia WhatsApp.
Katika kanisani they are also ministers ministry leaders.
Yaani bibi, yani usingelikataa live.
We can serve as prophets, just as Deborah in the book of Judges 4:5.
Tumia siku hizi mimi nimekutumia kwa WhatsApp. Madam hadi namba yake ya WhatsApp.
And we are also house managers.
Sawa.
We are also mothers to prophets. So wanawake ni watu wa muhimu sana. So let's tuishi nao katika hekima na maarifa pia. Sababu when you joke with her, then your life boom, inaenda chini. So that's all about a woman for me today. Naamini kwamba mmepata kitu na mtaendelea kujifunza zaidi, kwa sababu nimwambia tuko na minister ambaye ametoka mbali sana. Leo power iko hapa sana. So just prepare yourself. Praise God. So kama wanawake, najua kwamba kuna changamoto ambayo mnapitia katika ndoa, katika jamii, kanisani. Lakini leo ningependa kuambia kwamba Hana alishinda yote. So hata wewe utashinda. Bora tu umeweka hilo tumaini lako kwa Mungu. Najua kitu kibaya ni ku give up. When you give up, then everything is haitasonga. Lakini kama unajipea nguvu ukisema hii ndoa lazima mimi nitaiwin. Najua katika ndoa mwenye ako hapo ndani ana power mingi sana kuliko aliye nje. So uko na tools zote za kufanya nini? Kushinda.
Kama ni power saw, you have it. Kama ni kisu, wewe tumia chochote, silaha yote ile kufanya nini? Kusecure your marriage. Ha? Mtu anakupokonyaje marriage? Why? How? Aje? Na aje tu. We pigana, ng'ang'ana mpaka ufanye nini? Tawale. Praise God. Utalia hadi lini? Jamani. Ufalme wa mbingu unachukuliwa na wenye nguvu. So hiyo nguvu Mungu ametupa.
Na power.
Tawala. So wewe usilielie hapo. Na kukija kanisani bado Mungu amekupea neema. You can sing, you can pray, you can fast. If you have those things, why are you struggling? Hey, fight. Amen. So I thank God for this session, this moment, this hour. I just want you people to prepare yourself. Hizo shida ambazo unazo, Mungu anazitatua. Hiyo stress ambayo inakusumbua, maybe ni relationship, unatamani upate mchumba, ako tu hapa hapa. Unatamani hiyo ndoa yako ikuwe stable, uko na tools zote, you can pray, you can fast, you can read the Bible.
Alafu unaweka aje? Nishatuma.
Ana ako hapa anakupea nguvu ya kusonga.
Lazima usave.
So we tu prepare your mind.
Ushai save Kwa simu. Kwa simu moja kwa gallery.
Nataka vitu vyote ambavyo vinakusumbua viache nyuma, ufocus to God.
Unaenda hapa.
So this hour nataka kualika waimbaji kikundi cha Praise and Worship what lead through the session of worship.
Uko save. Bado access kwa gallery.
Naomba tu mprepare mioyo zenu, mjiandae kwa sababu ya kuworship, and God is here, shall hear you. Mungu yu pamoja nasi, atasikiza sala zako. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukuponya.
Leta chini kabisa. Ndio inakwama.
Praise God.